Uelewa mdogo wa wananchi juu ya maradhi ya figo kushindwa kufanya kazi imekuwa tatizo kubwa inayoikabili kitengo cha maradhi hayo katika hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, hali inayosababisha vifo vya watu 25 tangu kuanzishwa kwake mwezi Mei mwaka 2017. Licha ya changamoto hiyo, kitengo hicho kimefanikiwa kuwahudumia wagonjwa 66 wa maradhi hayo na wagonjwa 11 wametibiwa na kupona ugonjwa huo. Mtumwa Saidi anatuarifu zaidi.
Tatizo la kufeli kwa figo ni miongoni mwa magonjwa yanayoendelea kuwakumba wananchi wengi visiwani Zanzibar. Miongoni mwa sababu za ugonjwa huu ikitajwa kuwa wananchi kukosa mpangilio maalum wa vyakula katika milo yao ya kila siku. Utumiaji wa dawa za asili nao unasababisha kwa kiasi kikubwa tatizo la kufeli kwa figo. Hapa madaktari wanaoshughulikia wagonjwa wenye matatizo ya figo wanataka jamii kubadilika na kuacha mitazamo hasi juu ya ugonjwa huo, kwani unatibika kama maradhi mengine.
Wengi wao zaidi ni wa chronic, na hawa hata wanapokuja inakuwa tayari wapo katika hali mbaya zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kuwafanyia dialysis ili kuwasaidia, lakini tayari wanakuwa wana na maradhi mengine, wanakuwa hawana tu ugonjwa mmoja, wanakuwa na maradhi mengine, wengine wanakuwa tayari moyo pia umeshafeli. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia kwa dialysis, lakini baadaye wanaacha njiani mtu, alafu ndo anarudia tena, akirudi anakuwa yuko vibaya zaidi. Wengine wanaacha kutumia madawa, kwa hiyo ndo hawa ambao wamefariki.
Na tunawapokea katika stage ambayo ni ya mwisho, kwa sababu figo kufeli na stage yake 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo sisi tunawapokea mara nyingi katika stage ya mwisho. Kwa hiyo tunawaangalia, na kama nilivyosema, watu ambao wanakuja regular clinic, yani kwamba kila mwezi wanakuja ni watu kama 6 kati ya hao wote 25.
Baadhi ya wagonjwa wanaopokea matibabu katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja wamesema tangu waanze kupata huduma katika kitengo hicho wameona mafanikio na kuitaka jamii kuwa na tabia ya kuchunguza afya zao mara kwa mara.
Tokea nije hapa huduma naziona nzuri. Tunahudumiwa kwa kila wiki mara mbili, Ijumaa na Ijumaa nne.
Ila tunaomba tu serikali tusaidie kuhusu dawa tu hizi ziwepo kila ile muda, kwa sababu maradhi yetu ukikaa siku mfano siku 3 au 4 basi na kwa mtihani kidogo.
Twaomba hizi mashine kama zitawezekana zifanyiwe zende tupelekewe na Pemba, kwa sababu wengine tutatoka Pemba na ndio wengi, na kukaa hapa ni tatizo, kwa sababu hatujiwezi mpaka tupate huduma za wazee.
Kwani ili figo liweze kufeli kuna maradhi yanayochangia kufeli kwake, ikiwemo pressure, sukari na kutokunywa maji kwa wingi na kutofuata masharti ya daktari. Hivyo wananchi wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanacheki afya zao mara kwa mara ili waweze kugundua maradhi yao mapema. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.